Na msinione nawasumbulia wanaume wenzangu. Kuna baadhi ya mambo kama sisi ndugu zako, rafiki zako hatukuambii, hakuna mtu atakayekuambia. Na tunaambiana katika hadhara hii ya mtukufu wa daraja, msafi wa wasafi, nadhifu, ambaye alikuwa akipita watu walikuwa wanajua mtume amepita. Akimkamata mtoto kichwa, ile harufu wanajua huyu amekamatwa na Mtume Muhammad. Huo ndio Uislamu na hiyo ndio tabia miongoni mwa tabia za Bwana Mtume Muhammad. Watu wanatakiwa wajipambe na tabia kama mtume wao. Ni aibu mtu anasema anampenda mtume lakini ana tabia chafu.
Ibn Jazar TV.
Ya man idha waqafa almusii'u bibabihi satara alqabiha wajada bilihsani, ana almusii'u wa qad da'awtuka sayyidi ta'fu wa tasfahu li'ubaidi aljani, ta'fu almuluku 'ani an-nazili bisahihim kayfa an-nuzulu fi sahati ar-rahmani, ana la udamu wa fi rihabika ismati, ana la akhafu wa fi himaka amani, ana in bakaitu fala ulamu ala albuka فلطالما استغرقت في العصيان، إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان، يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة فكيف أنساك يا من لست تنساني. أيها الحفل الكريم, kuanzia ilipoingia Rabiul Anwar, mtume amesifiwa, mtume ameswaliwa sana, mtume ameadhimishwa sana, na bado tunaendelea kumuadhimisha. Lakini je, imetosha? Tumezigusa engo zote katika sifa za mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad? Na hisi sifa zetu zote ala madari al-am, tutakuwa tunamkumbuka yule msemaji aliposema, wa ala tafannuni wasifihi bimadhihi yafna az-zamanu wa fihi ma lam yusafi. Hata wawe na uhodari kiasi gani wenye kumsifu mtume, wawe na fasaha na balagha kiasi gani wenye kummadihi bwana mtume katika shughuli mbalimbali, wakati utakwenda, zama zitamalizika, lakini kuna baadhi ya vitu bado hawajavifikia katika sifa za bwana mtume. Haya yananikumbusha maneno ya al-Imam al-Busiri pale aliposema katika Hamzia. Na Hamzia na Mimia ni kasida mbili ambazo kila mpenzi wa mtume anatakiwa angalau azisome kama sikuzihifadhi zote. Ulama wanasema ma mudiha an-nabiyyu bi ajmal wala ahla wala arwa min qasidati al-mimiyya wal hamziyya wa kilta al-qasidatayn lil-Busiri. Hajawahi kusifiwa bwana mtume kama alivyosifiwa katika kasida mbili hizi, Mimia ambayo inaanza amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara, tumezoea kuita burda, na Hamzia. Maneno ya Hamzia yanathibitisha maneno ya wa ala tafannuni wasifihi bimadhihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Anasema kaifa tarqa ruqiyaka lambiyau ya samaan ma tawalatha samau lam yusawuka fi ulaka waqad hala sana minka dunahum wa sanau innama mathalu sifatika linnasi kama mathala an-nujuma al-ma'u anta misbahu kulli fadlin fama tasduru illa an dawika al-adwa'u. Kasida hii maana yake kwa kifupi anasema watafikaje? Kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya, mitume ndugu zako wote hawezi wakafikia ile daraja ulioifika wewe. Na Shauki alivyoyaona maneno haya ndipo aliposema Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami. Kisha akamaliza akasema salla waraaka minhum kullu dhi khatari wa man yafuz bihabibillahi yatamim, yani man yatamim bihabibillahi yafuz. Kuna muqaddam wal muakhar hapa, qaddima ma wajaba ta'khiruhu wa ukhira ma wajaba taqdimuhu. Anasema kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya, hawafiki mitume katika daraja yako. Ya samaa, kamwita mtume kamfananisha na mbingu. Ma tawalatha samau, yani ya nabii, hajafika katika kiwango chako mtume yoyote. Ndio Jibril alipofika pale pahala akasema, Shauki anasema hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yus'a ala qadami. Alifika pahali haparukwi kwa ubawa wala hapapigwi msamba kwa mguu. Mtume alifika hapo, mtume yoyote mwingine hajafika. Ndio ya samaa ma tawalatha samaa lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sana minka dunahum wa sana. Hakuna aliye sawa na mtume katika nuru yake, na ndio maana nuru yake hapa kila wakati ikizungumzwa, nurun faqa kulla nurin, hii ni nuru iliyoshinda nuru zote. Na ndio hapa sema qad hala sana, kuna hal, kuna kizingiti kilichoweka tofauti kati ya nuru ya bwana mtume na wengineo. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ikhwata al-iman, hii daraja ameifikaje bwana mtume? Ameifika hapa kwa aya ile pale, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume alikuwa juu, si zile tabia njema, yeye yuko juu yake. Kilele cha tabia njema, kwanza mwanze mtume, alafu ndo uje kwenye tabia njema. Sasa sisi wafuasi wake tukoje katika suala hili? Na mwenyewe kila anapozitolea habari katika Qur'ani na katika hadithi zake, bali ulama wanasema ibada imetajwa mara 130, lakini akhlaq zaidi ya 2000 na zimetajwa katika Qur'an, kuonyesha watu wanatakiwa wajipambe na tabia kama mtume wao. Ni aibu mtu anasema anampenda mtume lakini ana tabia chafu, akisema anasema maneno machafu, na huu ulimi ndio unawachongea wengi. Wenye kusema anasema takallam hatta a'rifak, hebu zungumza nitakujua. Ukishazungumza tu ulimi wako utakufichua. Unawezekana ukaonekana mtu mtanashati, mtu mzuri wa sura, mavazi yako mazuri, lakini ukianza kusema mdomo unatoa harufu mbaya kwa maneno machafu. Je, wafuasi wa mtume tukoje katika suala hili la akhlaq ambalo mtume amejipamba nalo akafika kiwango ambacho hawakufika wengine? Lakini mtume anatoa zawadi kubwa, anasema inna min aqrabikum ilayya, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, wale wapendezao sana kwangu mimi Muhammad, nao wapenda sana na watakokuwa karibu nami siku ya kiyama ni wale wazuri wa tabia. Kisha akasema tena innamal mu'minuna, asema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, waumini waliokamilika imani yao kikweli ni wale waliokuwa wazuri wa tabia. Wa khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, na wazuri wao ni wale wazuri kwa wake zao majumbani. Na unapozungumza jambo hili la uzuri majumbani, wanawake wanatokwa na machozi, lakini wanasikia mumewe ana sifa nyingi mitaani, lakini hizo sifa hata moja haionekani kule nyumbani. Utasikia bwana yule ana maneno mazuri, lakini akiingia nyumbani anabadilisha kaseti, mdomo ni kama moto wa jahannam. Huyu anaambia watu huku, jamani, wapendeni wake zenu, yeye hana mapenzi na mkewe. Anasema mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake anaanza na mswaki, yeye analala anaamka mswaki apigi, nyumbani kwake kumeanikiza harufu mbaya. Lakini mtume anasema miongoni mwa haki za sisi hawa wanawake, an tut'imaha idha ta'imta, an taksuwaha idha iktasaita, wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjurha illa fil bayt. Mlishe, mvishe, usimpige wala usipige sura na wala usihame nyumba.
Wewe ukikerwa kidogo nyumbani kwako ni msikitini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotumilikisha hawa, kuna haki nzito alituambia tuifanye. Waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikaneni nao kwa wema. Wewe umechanganyika na watu wote kwa wema, ila mke wako nyumbani na watoto wako. Hayo sio mafunzo ya Bwana Mtume. Leo ukiondoka hapa kwenye hadhara, hichi ni kitu tunakufundisha kama ulikuwa hujui. Wanaume wengine tunakosa mapenzi ya wake zetu kwa sababu ya suala la kuwa wachafu. Hatutaki kukoga, hatutaki kusugua meno. By the way, madaktari wa Tanzania wamenitumia ujumbe, wamesema kuna mawaidha moja wameifurahia sana, wanasema hilo wameliona. Mtu unakwenda kuangaliwa kinywa, basi inakuwa hutizamiki. Ni aibu wakati mtume wetu anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli sala. Ni aibu sisi Waislamu ikiwa mtume, Bibi Aisha anasema kana idha dakhala baitahu badaa bisiwak. Ni aibu sisi kama Waislamu, Abdullahi ibn Abbas habrul umma, kabla hajaingia nyumbani kwake anajitengeza kilemba chake kwanza ili aonekane mtanashati nyumbani. Ni aibu sisi tukiwa nyumbani tunaonekana ni watu rafu wa kawaida tu. Ndoa nyingi matatizo yake kuyasuluhisha kumbe ni kukoga na kupiga mswaki. Na msinione nawasumbulia wanaume wenzangu, kuna baadhi ya mambo kama sisi ndugu zako, rafiki zako hatukuambii, hakuna mtu atakayekuambia. Na tunaambiana katika hadhara hii ya mtukufu wa daraja, msafi wa wasafi, nadhifu, ambaye alikuwa akipita watu walikuwa wanajua mtume amepita. Akimkamata mtoto kichwa, ile harufu wanajua huyu amekamatwa na Mtume Muhammad. Huo ndio Uislamu na hiyo ndio tabia miongoni mwa tabia za Bwana Mtume Muhammad. Lakini namaliza maneno yangu kwa hadithi nyingine ya Bwana Mtume, anasema ma shay'un athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyamati min husni alkhuluq, hakuna kitu kitakachokuwa na uzito siku ya Kiyama katika mizani ya mu'min kama tabia njema. Wewe unamnusuruje mtume kwa matusi? Kuna watu wanasema yeye wananusuru sunna za Bwana Mtume, lakini ukisikia mdomo wake unavotoka, sisi tunaambiwa lam yakuni nabiyyu fahishan wala sababan wala la'anan, mtume hakuwa mchafu wa maneno wala mtukanaji wala mwenye kulaani sana. Hata walipokuja wakamwambia Rasulullah, ud'u ala almushrikin, waapize wale washirikina, asema inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan. Alikuwa akiwalaumu watu, alikuwa akisema ma balu baadhi nnasi yafaluna kadha wa kadha, aseme wewe wala wewe wala wewe. Hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li amalun fil hashri yunjini waqad ataituka bitawhidi yashabuhu hubbu an-nabiyyi wa hadha alqadru yakfini wassalamu alaykum.
Ibn Jazar